Lakini sisi ndio vidhuni, tumesahau kila kitu. Sisi ndio tumesahau kila kitu, tunajua tumefika. Wale wenzetu ilikuwa midude, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokasirika akafanya nini? Sarsaran, furusha na upepo, wala hawakuletewa mabuldoza, walipotezwa tu na upepo, mchana na usiku, upepo siku 8 tu, uwanja ukawa sawa kabisa. Ndugu yangu, unasahau nini na wapi tunaelekea? Wapi tunaelekea? Waqad bayyana sallallahu alayhi wasallam, wallahi amebainisha Mtume rehma na amani zimzagae, alamatiha, alama za siku hii ni mzito, alama za matatizo hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kinagaubaga. That's why kuna watu sema ameacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni dini sehemu mzuri, sehemu nyeupe, sehemu inong'aa. Ameuacha Uislamu ukiwa sehemu safi. Sasa ni mimi na wewe tunakimbia na mikebe tuliochota maji ndani ya sewage ili kuuchafua Uislamu. Ametaja Bwana Mtume rehma na amani zifikie hizo dalili, akasema dalili ambazo kwamba tadulu ala qurbiha, zinazoonyesha kwamba kiyama kipo karibu. Ndugu yangu, kiyama kuna watu hawataki kiyama kipo karibu. Nikuonyeshe dalili ya aqilia ya kiyama ni pale unapomtilia comments mtoto wako wa kike, katika akili zake anasema amevaa, lakini katika macho ya nyama ya wanadamu hajavaa. Yani amevaa nguo imemtoa shepu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bibi yako amevaa hivyo na wewe dume umekubali, tumekaa tu pale nimelisha, unacheka tu. Moja kati ya dalili za kiyama hizi. Dalili nyingine ya aqilia ya kiyama ni pale mtoto anapokuwa na nafasi, nimesema, na baba unajikunja ndani ya nyumba. Hii ni dalili ya kiyama. Nimesema hapo, anakupigia mlango baba baba, mpaka unanyamaza umejikunja. Moja kati ya dalili za kiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi halimul karim الفائل المختار الذي يقلب الليل على النهار ويقلب النهار على الليل وجعل الأوقات والساعات مواقيت للأعمال الصالحات فلا يحتاج إلى أعوان ولا أنصار. هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرة بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه الذي أرسله مرشدا ومعلما للناس كافة أجمعين. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بررة الكرام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن يوم الفصل كان ميقاتا. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير.
Ahbabi wa ahbab ar-rasul, usikum wa nafsi bitaqwallah innahu qad faza almuttaqun. Vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, Mola ambaye kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kwa namna anavyojua kupanga manhaji zake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza leo hii tumeipata sifa nasi tunaitwa ni Waislamu, bila ya kutumana application, bila labda kupelekwa kwa mjumbe, bila kutumia njia zozote zile, bali ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitaua mimi na wewe unasikiliza, nasi tukaipata nuru, tunaitwa sisi ni Waislamu. Wakadhalika sikuacha, bali nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, wanawe, wakeze, muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alimsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kifedha, kimawazo, kinguvu, kwa kiaina yoyote ile. Na wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo mimi na wewe tutaipata la haja ya kwamba nasi tumemetuke tuitwe watu ambao kwamba wamefaulu. Ama baada ya hayo, alyauma ikhwani, leo hii ndugu zangu katika imani, tutazungumzia mada tete, mada ambayo kwamba sisi hupenda kuidharau, sisi huiweka nyuma zaidi, kwa sababu mwanadamu siku zote hushtushwa ni jambo ambalo kwamba ndo hili hapa, jambo ambalo kwamba yeye kila akifikiria katika fikra zake analikuta lina muda, yeye ulipa muda kama muda hivyo hivyo. Almaudhu, topiki yangu leo ambayo kwamba tutadadavua japo kwa nukta, kwa sababu tukiamua kuizungumza basi inachukua maisha ya mtu yote kwa kuzungumza topiki hii, nayo ni dalailul qiyama. Tutazungumzia dalili za qiyama. Moja katika zile dalili za qiyama, bila shaka tunaelezwa mwanzo, unaweza kwenda kiakidia na hata ukitaka kuingia katika ulumia pia utazipata dalailul qiyama ambazo kwamba zimejiri zote, zimemwaika, ziko waziwazi. Dalili za qiyama hakuna asojua, lakini sema tu mimi na wewe tuko katika ghaflatul mu'ridun, tuko katika kusahau ambako tunakuridhia. Yaani umesahau na unaridhika kwamba umesahau. Umebeba chakula, umeingia ndani ya choo, unakula, bwana uko chooni, aha, nimesahau. Uko kwa choo na umeridhika, yani unajilazimisha kusahau. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza katika maneno mengine akisema, idha wusidat amru ila ghairi ahliha fantadhiru saa, mkiona cheo kinachukuliwa na kubandikwa mahali ambapo kwamba sihusika, basi hiyo ni moja kati ya dalili za kiyama, isubirini tu, iko wazi tu, muisubiri. Wewe angalie maneno haya, ni vitu viko wazi wazi. Ama tukiingia moja kwa moja katika maudhu, nitaanza kuigusa labda aya kwa uchache, aya ambayo kwamba tumeianzia katika maneno yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fakaifa tattaquna, fakaifa, basi vipi nyinyi hamuogopi? Mbona hamchi? Mbona hamna wasiwasi? Mbona mtu analala, anaamka, anatembea akiruka? Fakaifa tattaquna, mbona hamuogopi? Kitu ambacho kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye ni khairul bashar, alikuwa akikumbushwa analia mpaka machozi yanampotea, yale ya kwamba unajua machozi ni colorless, yeye analia mpaka machozi na kuwa ya damu. Mimi na wewe tumekumbukaje kiyama? Hii kiyama umeikumbukaje? Ama wewe umejifundisha sana lugha ya Kiarabu, unajua kiyama ni kusimama tu. That's why Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia uhakikisho, kisha pale akaficha kitu akasema, inna yawma al-fasl kana miqata, hakika siku ya hukumu imewekwa siku maalumu. Kwa nini iwe siku maalum?
Siku yako wewe kuzaliwa si kama siku baada ya kufika mwaka 62 ukasema nasherehekea siku ya kuzaliwa. Ulivyozaliwa siku ya mwanzo sivyo unavyosema unazaliwa siku ukiwa na miaka 62. Ya kuzaliwa kwako ni siku tofauti mno. Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia ule uhakikisho na uwazi akisema inna yawma alfasl kana miqata. Hakika siku ya hukumu, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ni siku maalumu, ni siku ambayo kwamba mimi na wewe hatufai hata kujifanya tunaisahau. Ni siku ambayo kwamba mimi na wewe tukiikumbuka basi tuache utepetevu katika amali zetu. Ni siku ambayo kwamba ukiikumbuka basi kita katika ibadati. Ni siku ambayo kwamba ukiikumbuka kata kiburi. Siku ya matatizo, siku ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa kiyama itakuwaje, anasema uzito wake, mama mjamzito atazaa kabla ya wakati, mimba ya miezi miwili itazalikana. Ni siku ambayo kwamba shida zake Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yaj'al wildana shiba, mtoto mchanga atamea mvi. Wahukumbuke haya, ulipo unakuta ushafika. Wanawazuoni wanamaliza maneno, wanakauka ndimi, wanakauka koo, wakitueleza kwamba siku hii ni siku ya matatizo. We hapa ulipo unakuta umefika. Ndugu yangu, kumbuka tuko safarini, na safari yako kwa kituoni. Katika majuma yaliyopita tulikumbushana, nikasema ya kwamba hapa tulipo mimi na wewe tuko stage, tunasubiri jeneza lije. Hivi tulivyo, katika akili zako eka katika mawazo yako kwamba watu msikitini wamekaa wanapamba jeneza na ni kwa ajili yako. Hapa ulipo uko stage, unasubiri kuelekea kwenu kaburini, na kaburini hutokaa, unaelekea kiyama. Mbona unasahau? Nini kinakusahaulisha? Mbona kama haupo? Mbona kama unapoteza dira? Mbona unajizima data kwa lugha zetu za leo? Ikhwani, ndugu zangu katika iman, faya ayuha almuslimun, enyi Waislamu, isiwapoteza kutokamana na mghafala ambao kwamba nyinyi mnaulazimisha. Qad amat qulubukum ghaflat, nyoyo zenu zimekumbwa na ghafla ambayo kwamba kila mtu ameridhika. Nimekaa hapa nilipokaa, lakini napiga hesabu 2018 nihakikishe nitanunua jeep. Basi ndoto iko hapo direct. Ndoto ni ya jeep, jeep na mimi nataka kuongeza mke. Ndoto ni kuongeza mke, lakini hukumbuki kwamba kuna Allah anapanga yake. Nataka kuhakikisha na watoto wanne, basi umepanga ndo hivyo. Je, umepewa hayo? Allah subhanahu wa ta'ala anatutambuza kwamba ndani ya Qur'an yapo mambo mwanadamu hajui. Mwanadamu hajui kesho yake. Mwanadamu hajui atafia wapi. Mwanadamu hajui atakula nini kesho. Mbona umesahau? Mbona unasahau lazima lazima? Hakuna kitu kibaya ndugu zangu katika imani kama mtu kulazimisha kusahau. Kule kulazimisha kusahau ni kubaya zaidi kuliko hata kusahau kwenyewe. Wanasitum qiyam saa, baada ya kuzilazimisha nyoyo zenu kwamba zimesahau, alafu mukasahau, mukataka kujisahaulisha kwamba kiyama kitasimama. Kama unakumbuka kweli kiyama kitasimama, hungakuwa na kibri. Kama unakumbuka kiyama kitasimama, hungakuwa na dharau. Kama unajua kweli kiyama kitasimama, hungajiona bora. Kama unakumbuka kiyama kitasimama, basi hungakuwa na roho chafu. Kama unajua kiyama kitasimama, hungaacha kuleta dhikri, hungaacha kufanya ibada, hungaacha kuyafanya yaliyokuwa mema. Ungejitenga na umbea na kila kitu ambacho kwamba kinamdhii Allah. Lakini hukumbuki kwamba kiyama kitasimama, wewe ulipo ndo ushafika. Sijui tukuhesabu ndo vile alivyozungumza mshairi, kwa sababu mshairi anasema wafi juhal, na kwa mtu mjinga ambaye kwamba hataki kumkumbuka Mungu. Faajsamuhum, mwili wake ukimuona hahitaji kaburi, mwenyewe anatembea akiwa ni kaburi. Kule kutokumbuka kiyama na kutotaka kujijua wewe ni nani ni sawa na kwamba tuseme unatembea na ukiwa ndani ya maziara wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna sa'ata Ndugu zangu, Qiyama atiyatu la raiba fi, kutoka kwake hakina shaka. Qiyama kusimama kwake ni jambo halina shaka, wala si hadithi za alfu lela ulela, hakina shaka Qiyama. Wajiulize watu wakifa huenda wapi? Na mbona sisi tunaishi? Na walipozaliwa walitoka wapi? Na ukoo walikotoka wapi? Walikuwa watoka wapi? Jiulize hivyo tu. Wamekwenda, wametangulia, ndio wametangulia, wamekwenda wapi? Ama sisi ni kina watu wa Nuh, watu waliokuwa wakisema mtu akifa amekufa tu, hakuna kitu kingine. Nahna ummatan wasata, sisi ni umma wa kati na kati. Sisi ni wale umma ambao kwamba tunajua kuchambua mbivu na mbithi. Mbona tunakuwa kama wale? Hakika kiyama kutoka kwake hakina shaka, walakin akthara nnasi la yu'minun, lakini wengi kati ya watu ndugu zangu hawaamini jambo kama hili. Wengi wapo hawaamini kwamba kuna kiyama, hawataki. Wama amru saa illa kalamhi albasar. Ndugu yangu, amri ya kusimama kiyama ni sawa na kufumba na kufumbua tu. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kufumba tu na kufumbua. Kwani haipo katika surati Yasin kule mwisho Allah anasema wama amruhu, haijawa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni baina kafu wa nun, kun fayakun, kuwa na kinakuwa tu direct. Wewe unasahau ndugu yangu katika imani. Hebu tutoke kidogo hapa, twende katika safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra wal Miraj. Alipitia yeye na mwalimu wake Jibril njiani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona nyanya ajuza, nyanya mzee au kizere kwa maana nyingine, nyanya mzee ambaye kwamba hatajiwezi. Kisha alipopita tu kidogo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril mwalimu wake, ya Jibril, ewe Jibril, mal amthalu hadha, huu ni mfano gani? Nyanya kizee, kizee ambacho kwamba hata hapa hatuna mfano wake, kinachokimbilia zaidi ya 60 na ama zaidi ya 90 na. Bwana Mtume anamuuliza Jibril, wama amthalu hadha, huu ni mfano wa nini ya Jibril? Qala Jibril akasema, hadha amthalu ummatik, huu ni mfano wa umma wako vile ulivyobakia. Sasa angalia, Bwana Mtume anatuambia kalikuwa ni kazee zaidi ya miaka 90 na leo hii ulimwengu uko wapi? Ulimwengu ambao kwamba baba anatiwa makofi na wanawe, dalili moja kati ya dalili za Qiyama. Ulimwengu ambao kwamba kina baba wanatembea na mabinti zao. Ulimwengu ambao kwamba binti hawana mahaya katika mitaa. Ulimwengu ambao kwamba nyumba zimetawaliwa na kina mama. Unangoja wapi Qiyama we? Unakingoja vipi ili urudi kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulimwengu ambao kwamba zina imekuwa fashion. Ulimwengu ambao kwamba sokula riba hana akili. Ulimwengu ambao kwamba kama huna rafiki yako ambaye kwamba mnakaa kando mkasengenya, basi nyinyi hampo katika hii daura kwa sasa. Ulimwengu ambao kwamba fitina ndo mgao. Unangoja nini ili usimrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakika kutoka kwa Qiyama ni kama kufumba na kufumbua tu. Haijalishi utakuwa sokoni unauliza matembere, haijalishi utakuwa umechukua nduma, haijalishi utakuwa umeshika chochote. Ikija ni Qiyama linapulizwa baragumu ndo linapulizwa tu, watu mbio tu. Wewe sasa unasema huna mbio, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuahidi utakimbia for 40 years, miaka 40 uko marathon tu, haijulikani anataka kuchaguliwa number 1 wala wa mwisho. Pamoja na uzee uliokuwa nao utatoka mbio tu, tena zitakuwa ni mbio za idhlal. Unakimbia mashariki, ukifika magharibi kule kuna mtu ulimsengenya, labda ulilala na bibi yake, unageuza, unarudi tena magharibi, ukifika magharibi unakuta na anayekudai, unataka, yani tunateseka tu for 40 years. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujuliza ndani ya Qur'an akituambia siku moja tu kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile siku moja ni sawa na mwaka mzima ulimwenguni, au ni sawa na miaka 1000 ya hapo ulimwenguni. Allah anasema miqdaruhu 50,000 sana. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaifikiria ni siku ya machezo? Tusikumbuke hii siku, na ndiyo sehemu tunayokwenda.
Kwa sababu hatuna njia, hatuna pengine. Kila alokubali kuzaliwa amekanyaga muda huu, basi hakuna sehemu, pua itaelekea kule tu. Je, umejiandaaje na siku hii? Hii siku umejiandalia nini? Hii ni siku yenyewe. Allah anasema ni kama mtu kupesa na kufungua macho tu, siku hii kufika. Au huwa aqrab, ama iko karibu mno. Siku hii iko karibu mno. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, wallahi Allah yeye ni muweza wa kila jambo, kila kitu unachokiona yeye ni muweza. Sasa hebu jipigie hesabu hapa, tukisema tuangalie wazee, unaweza pata kuna mzee ana miaka 80, lakini sisi kipigwa miaka kisawasawa, tukiingia ndani ya Qur'an utampata labda kaka siku 8 hata wiki, ana wiki moja tu na siku moja. Ukisema eti uzee, ndugu yangu katika iman, sahi akija mtu wa kaumu Hud ama Ad akisimama hapa atashangaa. Ikiwa tunaeleza ndani ya vitabu mtu wa kaumu Hud ama yule sisimizi, sote tunajua sisimizi, si ndio? Sisimizi waliokuwa zama zile ni sawa leo na thalab, ni sawa na mnyama thalab vile lilivyokuwa kubwa zama zile, ni sawa na mbweha. Sasa wewe angalia mzee wetu kabisa akija kama huyo, si ni sawa na mimi tu tunatembea na mtoto wetu, umempatia kidole cha mwisho, si ndio? Na hiyo kidole pia inamwaya jasho. Lakini sisi ndio vidhuli, tumesahau kila kitu. Sisi ndio tumesahau kila kitu, tunajua tumefika. Wale wenzetu ilikuwa midude, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokasirika akafanya nini? Sarsaran, furusha na upepo, wala hawakuletewa mabuldoza, walipotezwa tu na upepo, mchana na usiku, upepo siku 8 tu, uwanja ukawa sawa kabisa. Ndugu yangu, unasahau nini na wapi tunaelekea? Wapi tunaelekea? Waqad bayyana sallallahu alayhi wasallam, wallahi amebainisha Mtume rehma na amani zimzagae, alamatiha, alama za siku hii ni mzito, alama za matatizo hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kinagaubaga. That's why kuna watu sema ameacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni dini sehemu mzuri, sehemu nyeupe, sehemu inong'aa. Ameuacha Uislamu ukiwa sehemu safi. Sasa ni mimi na wewe tunakimbia na mikebe tuliochota maji ndani ya sewage ili kuuchafua Uislamu. Ametaja Bwana Mtume rehma na amani zifikie hizo dalili, akasema dalili ambazo kwamba tadulu ala qurbiha, zinazoonyesha kwamba kiyama kipo karibu. Ndugu yangu, kiyama kuna watu hawataki kiyama kipo karibu. Nikuonyeshe dalili ya aqilia ya kiyama ni pale unapomtilia comments mtoto wako wa kike, katika akili zake anasema amevaa, lakini katika macho ya nyama ya wanadamu hajavaa. Yaani amevaa nguo imemtoa shepu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bibi yako amevaa hivyo na wewe dume umekubali, tumekaa tu pale. Nimelisha, unacheka tu. Moja kati ya dalili za kiyama hizi. Dalili nyingine ya aqilia ya kiyama ni pale mtoto anapokuwa na nafasi, nimesema, na baba unajikunja ndani ya nyumba. Hii ni dalili ya kiyama. Nimesema hapo, anakupigia mlango mpaka unanyamaza, umejikunja. Moja kati ya dalili za kiyama. Dalili moja ya kiyama ni pale ambapo kwamba mwanamke anaipata nguvu ya kuamrisha na kukataza ndani ya nyumba. Ameolewa na yeye ndo kichwa. Moja kati ya dalili za kiyama. Na yapo hayapo? Ndugu zangu, yapo hayapo? Wewe kubali tu yapo, hata kama ni wewe ambaye kwamba umekuwa chini, wewe kubali tu yapo. Kwani hata ukikataa ni moja kati ya hizo dalili. Bali acha hivyo, kuna watu wachapa makofi hasa. Pigwa kabisa ni mama. Akimsikia sauti tu mpaka viatu atia ndani, anusa socks zinanuka hizi, ama ndio nitambulia makofi. Dalili kati ya dalili za kiyama. Jamani, tuzitaje. Kila ukiona ikumbuke na mrudie Mola wako. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anasema katika Qur'an ndani ya Surat Al-Ma'arij kutoka aya namba 6 mpaka 14. Zama aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahum yarawnahu ba'ida. Wao wanakiona kiyama kiko mbali sana. Yaani katika akili zako umekaa wewe kijana miaka 22 umekaa, lakini nikioa niwe na wajukuu, alafu niwe na vitukuu, vilembwe vilembwe, yani unajipangia tu. Yani unakiona kiyama kipo mbali kama uliyopanga wewe kila kitu. Hii inakuhusu ya aya. Tikani oya akiniletea ujinga nini nampura makofi, piga na nalo kwamba utaoa. Yani ushapanga kila kitu. Innahum yarawnahu ba'ida. Huyu ni Allah. Anasema hakika wao wanakiona mbali mno kiyama. Lakini Allah anatuajibu akisema wanarau qariba, na sisi tunakiona kiko karibu mno. Yale wanayoyafanya ni utepetevu tu, wanapotea step wanadamu. Mwanadamu anapotea. Siku zote napenda kusema hili neno, maisha yako ni sasa kwa sasa, hapa unapoishi. Wale dhumalu, wale watafuta pesa, wale wenye pesa, pesa yako ni hii ya sasa unayokula uko ndani ya hoteli. Zama ukianguka tu jamaa wanazigawanya. Mmoja kati ya wanazuoni alipita na baadhi ya watu katika makaburi ya matajiri, akasikia wale watu akisema, enyi mliokuwa makaburini, yale majumba yenu ya kifahari mliokuwa mkimwaya jasho kwa kuyajenga, sasa yanarithiwa na watu, na kunaingia wanaume wanalala na bibi zenu, wale mliokuwa mnawapenda, mmewalipia mahari makubwa makubwa, hamtaki hata waangaliwe, lakini hawana hawanane, hawezi kufanya lolote. Ndugu yangu, dunia tunapita, dunia tunapita. Mwanachuoni anasema hakika ya waja waliokuwa wajanja na akili na kuona mbali, wameangalia hii dunia vile ilivyo, mawimbi yake, matatizo yake, wakayafanya ni kama chombo cha kusafiria kuelekea kwa Allah. Wakapanda yale mawimbi ili yawapeleke kwa Allah, ile matatizo na mitihani ili waweze kuiepuka, waende kwa Allah wakiwa salama. Kefu mimi ninazungumza na wanasikiliza, tuko hivyo, tatizo ndo tatizo, hapo hapo tupatane hapo. Wanarau qariba, na sisi tunakiona kiyama kiko karibu mno. Wallahi kiyama ndugu zangu kiko karibu sana sana sana. Dalili zote zimetokea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anashukiwa na Jibril, anaelezwa mambo sita ambayo kwamba sitazungumza hata manne. Mambo sita ambayo kwamba ni dalili ambazo kwamba aelezea kiyama kitakuwa kimekaribia. Akasema moja, nitaondoa haya kwa wanawake. Jibril anasema nitatumwa baada ya wewe kuondoka Muhammad, nitatumwa nije nichukue vitu, na hivyo vitu nikichukua, hayo mambo sita nikichukua, kiyama tayari. Mmoja, nitazoa haya kwa wanawake. Ni kweli ipo ama haipo? Anatoka na long binti wa Kiislamu, tena anaitwa Aisha, jina la bibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Zainab Ummul Masakin, ndipo ana majina yale ya ada, anaitwa Juwairia, nana kabisa Juwairia. Atembea na long kutoka huko, amevaa buibui, ukiliangalia hivi unaona mpaka kwa manduma huko. Na tuko radhi, tumetulia tu katika majumba, wala hatuzidishi istighfar, wala hufanyi lolote. Ndugu yangu, kiyama kiko karibu. Tena dalili zinaonekana mpaka ndani ya vijiko mvunguni, ndani ya nyumba. Kisha ya tatu, Bwana Mtume, ya pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa nitaondoa baraka kwenye hii ardhi. Hakuna baraka tena. Nafikiri tutakubaliana hilo. Baraka hakuna tena. Tena zilienda kitambo kabisa baraka, si ndivyo? Zilienda kitambo. Alafu lingine nitaondoa uadilifu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia nitaondoa uadilifu katika mahakama, nitaondoa uadilifu katika wale wakubwa. Kitambo cha kwamba hukumu baina ya huyu na huyu, anaangalia kama uko na chapaa basi wewe ndio kusema, kama hauna wewe nenda ukaozee manyani, sivyo? Au Kabete. Kabete na kuhusu kama una kitu, si ndivyo alivyo? Sasa tunakingojea na wapi kiyama? Ama tunafikiria kitatokea Ndondori? Nafikiria tutasikia sauti kutoka Ndondori, sijui jamaa kinakuja, tukatembea kitupate ronda huko chini. Allah anaendelea kusema yauma takunu samaa kalmuhli, siku ambayo kwamba mbingu Itayeyushwa, mbingu itayeyushwa kabisa, iwe kama vile unavyojua uji ulivyo. Iangalie mbingu unavyoiona. Anaendelea akisema watakunu aljibalu kal'ihin. Wewe unaiona milima ni vitu strong, lakini kutokamana na shida ya kiyama kikifika wakati huo, milima ile itakwenda mbio kama sufi. Mimi na wewe tutakuwa wapi? Kisha kule kwingine tunaambiwa wahumilatil ardhu waljibal fadukata dakatan wahida, si ndio? Ama tunaisoma nyimbo jamani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema zitabebwa ama yatabebwa majabali na ardhi, vibebwa vipigwa upigo mmoja. Waniambia vikipigwa vile vinasagika vinakuwa kama unga wa ngano vile. Sasa jiulize wewe utakuwa uko wapi wakati huo? Vile vikipigwa hivyo wewe unasahau tu kwa sababu umepiga chapati zako mbili chai ya maziwa basi na yai moja, unajua na bingwa. Hivi alikuwa Firaun. Firaun alikuwa hivi, yuko wapi? Karuni alikuwa hivi, Haman alikuwa hivi, yuko wapi? Yu wapi pamoja na mipesa pesa yake? Ali ana pesa kama vile ambavyo kwamba mimi na wewe hatuna. Huyu alikuwa na pesa kama vile ambavyo mimi na wewe hatuna. Yuko wapi? Funguo za kufungua hazina zake zilikuwa zikibebwa na punda 1000. Zako wanabeba wangapi? Hata boda hakuna inabeba funguo zako. Lakini umesahau. Umesahau kabisa. Siku hii ikifika, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mtiririko, anasema wala yusalu hamimun hamima. Sasa ukifikwa na jambo unamwelekea nduguyo ukamuulize, tunakaa chini shura, tunaambizana. Lakini ikifika hii siku Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika maneno yake matukufu, anasema wala yasalu hamimun hamima, wala mtu hatamuongelesha nduguye, wala rafiki yako utakuwa huna story naye. Wajikumbuke ndugu yako umemzungumzia nini, yule yule mchawi bwana. So unajua moja kwa moja akikurubia yule ni shtaka mbele ya Allah, unamkwepa eh? Yule nilimtongezea bibi yake, mimi nilimtongozea, unamkwepa eh? Yule nilimfitini, unamkwepa eh? Yule watoto wake ni kadha na kadha, unawakwepa eh? Ni siku ngumu. Yauma yafiru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Unafikiria mchezo? Wewe unaliona dogo hilo? Wewe unalichukulia simple? Ama unafikiria ni siku tu kama siku zingine, Monday, labda Tuesday. Unachukulia tu rahisi rahisi. Hii siku ni ngumu. Hii siku ni ngumu. Siku ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikumbuka, akikumbushwa analia. Analia tena siku ya kwa kawaida, analia mpaka machozi ya damu kwa kukumbushwa tu hii siku. Njoo kwangu mimi nawe, macho yalikauka kitambo. We bora macho yako ulie kwa sababu umeachwa na bibi yako au na mpenzi wako. Unalia mama Salim itakuwaje? Unalia. Lakini hakuna aya hata moja iliyokuliza ndani ya Qur'an kwamba wazinifu Allah atawafanya kadha, atawafanya kadha, wala riba watafanywa kadha, watafanya kadha. Wewe hata ulii. Waswaswali watafanywa kadha, watafanywa kadha. Wewe hata ulii, una wasiwasi. Mmoja niambia, wewe ustadhi wachekesha. Kwa nini? Wewe ustadhi unajua uchungu wa kukamuliwa jipu wewe? Yaani nisilie nikikamuliwa jipu nilie kwa ajili ya aya. Ni nini? Ni kwamba imani ilikufa zamani, nasubiri baragumu tu. Siku ambayo kwamba hatutakuwa na mawasiliano kabisa. Yaum yubasaruna ama yubasarunahum yawadu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhin ama yawmidhin bibanihi. Siku ambayo kwamba mwanadamu, angalia, twende kwa zile roho za tamaa. Kule kwetu tunaita roho za mapapa. Zile roho za mapapa. Yauma ama yaumaidhin ni siku ambayo kwamba yawadul mujrim, watu wabaya watatamani, yani mtu mbaya atawaangalia watu wake alafu watamani kuchukua watoto wake awapeane wakaadhibiwe ili yeye aokoke kutokamana na adhabu anayoiona. Siku ambayo kwamba waburizatil jahimu liman yara, moto utaletwa karibu, kila mtu atauona moto kwa macho yako utauona.
Unakumbuka limzini yude, kamzini yude, kamzini yude, yote unaona. Unajua pale siponi. Lakini ni siku gani? Allah anasema yauma nakhtim ala afwahihim wa tukallimu. Ulimi utafungwa huu, kila kitu kikatoa ushahidi. Mkono kila kitu. Imagine hata ngozi itatoa ushahidi. Ngozi kije kitoa ushahidi, viungo vinasema, mbona unatolea ushahidi wewe? Nini mbaya? Viseme antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, alituongelesha ama aliyetuambia sisi tuongee na kutolea ushahidi wewe ni Mwenyezi Mungu. Wewe unajisahau, unakuta unajiona na kampuni kwa una mguu, pua, macho, masikio, wewe unajiona bosi uko na kampuni hapo. Si kwamba hiyo kwamba mwanadamu atatamani achukue japo wanawe vipenzi awapeane ili tu aweze kuokoka na adhaba, kwani sehemu anayokwenda anaiona ni ngumu. Umekumbuka hii siku? Ushawahi kumbuka hii siku? Umekaa labda ukakumbuka siku hii? Wanaiita yauma nadama, siku ya majuto, siku ambayo kwamba sikuuma tena vidole, bali mwanadamu akiuma atauma mkono mzima. Kwa kuyathibitisha maneno kwamba mwanadamu atauma vidole, mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, mwanadamu siku ya Kiyama atakuja analia akisema, ya laitani, najuta mimi, najuta. Unajua neno najuta? Ndugu zangu, neno najuta tunalijua? Undani wake tunajua? Labek, undani wa neno najuta unajua? Naona hatujuti, naona sisi hatujuti. Lakini mwanadamu siku ya Kiyama atakuja mbele ya kiwanja kumejaa wakwezo, kila mtu yuko pale, unasema ya laitani, wallahi najuta. Na siku ya Kiyama kila atakayeongea ataongea ukweli tu. Ukitoa ushahidi kwamba nimezini, utazungumza ukweli tu. Niliiba, utazungumza ukweli tu. Unakuja unazungumza ukweli. Kwa nini? Ni yauma, siku tubila sarair, ni siku siri zote zitakuwa chamkamwaya. Ulikuwa mzinzi utaongea mwenyewe, ulikuwa mlariba utaongea mwenyewe, kabla hujaulizwa utamwaya kila kitu. Hii siku shaikumbuka, siku ambayo kwamba utakuja unauma kidole kilia, ya laitani, najuta, lamitakhadha hadha fulana khalil, wallahi najuta nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Ndugu yangu rafiki, mwangalie rafiki pia, mwangalie pia, kwa sababu tunakokwenda hii safari ni ngumu mno. Safari ile ni ngumu mno. Najuta mie, wallahi ningekumbuka nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani, ameniangamiza, ameniangamiza mimi. An dhikri baada idh jaani, na ukumbusho baada ya kwamba uliletwa ukiwa uko open, nimeona kila kitu, nimefafanuliwa kila kitu, lakini baada ya kutoka rafiki akaniambia hayo ni mawio tu, achana na hizo story bwana, hizo ni story tunawe, acha tupige maisha bwana, life is sweet but mbona mtaki wewe, mtaki kuitwa wazungu makusudi eh? Ili mwambao hamjui life is sweet but hapo sasa, hapo hapo maisha yenyewe mafupi, acha tukule raha bwana. Yaani unakula raha kiasi gani? Kilo ngapi? Hiyo raha unayoila wewe unakula raha kiasi gani? Huyu rafiki yangu ameniangamiza katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, ameniangamiza katika njia ambayo kwamba anairidhia Allah. Mwanadamu akilia anasema natamani ningelimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, natamani ningekumbuka nikamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ona nilimfuata rafiki. Rafiki huyu rafiki mwenyewe ameniangamiza huyu, ameniangamiza baada ya kwamba ukweli umemwaika, ukweli umenijia, lakini akanizibaziba tu bado. Ona, lakini majuto yako siku hiyo hayatasaidia. Tukirudi katika wale wazee waliokunywa kahawa na asali na tende kule vibarazani, wanasema majuto hii si haya wala sio hadithi.
Wale wazee wakikaa tu kule wenyewe wanasema juto bwana ni mjukuu. Kwambia endelea, kwambia huja. Huja? Baada ukishavurunda ndio unakuja kujuta baadaye, si ndio? Sasa wewe vurunda, tunakupea tu, tunakwambia tu direct njia ndo hii. Ukinyorosha na hii utafika sehemu fulani, wewe bisha nenda na nyingine. Allah anasema inna hadainau sabila imma shakira. Njia ni mbili tu. Chagua njema uokoke, Allah ajue wazi umemshukuru. Chagua mbovu akakuadhibu, it means umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yote ambayo kwamba anayezungumza ni yale ambayo kwamba ananivuta mimi ninaozungumza na wewe unasikiliza. Siku ya Kiyama mwanadamu atatamani atoe wanawe wote ili aokoke kutokamana na adhabu. Wewe tuambie unawapenda tu sahihi, lakini ikifika siku ya Kiyama wallahi utatamani uwatoe ili uokoke tu. Ukitaka kujua kwamba moto wachoma, ngoje bibi yako apika ugali, uji ukianza kutokota tia kidole kwenye uji. Tulia tu kama dakika moja tu, sikupatii dakika nyingi, nitakuwa na kudhuru. Dakika moja tu, wewe niambie kama hutatoa watoto wakati huo. Hapa hakuna cha mzee wala hakuna cha mzoea shida hapa. Ile adhabu ukiona tu hivi, unaweza kwanza Uthman, Salim, Muhammad, Ali aingieni motoni tafadhali. Mimi mtu mzima bwana. Utaleta utu uzima wako hapo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea ndani ya sura hiyo hiyo akasema wasahibatihi wa akhi. Mwanadamu atatamani hata rafiki yake amchukue. Rafiki wewe si rafiki yangu bwana, si uingie motoni kwa ajili yangu. Wa akhi, hata nduguye amwambie ndugu yangu mwenzako sijiwezi, labda sina afya, ingia wewe motoni. Siku ya Kiyama ndugu yangu, siku ya Kiyama ni ngumu. Tuache kakara kukuru, siku ya Kiyama ni ngumu. Na Aisha radhiallahu anha anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa amesikia habari kwamba sote tutafufuliwa uriana tukiwa uchi. Akamuuliza, ya Rasulullah, unaniambia siku ya Kiyama tutakuja uriana, hatuna nguo, hata anta ya Rasulullah, hivi hata wewe? Bwana Mtume akamuuliza, man ana, sasa mimi ni nani? Ikiwa Bwana Mtume anaogopa paka anazungumza hivyo, mimi naomba na tumesahau. Wewe unaweza kukaa mbele za watoto wako ukiwa hivi? Hii siku mbona uiogopi? Hii siku mbona unaishukulia kawaida tu, kama kupanda Nissan kushuka Denja, unaibeba hivi? Wa fasilati lati tu, na wale watu wote ajione kama anaweza kufanya kampeni ili watu waingie motoni kwa ajili yake. Wakula riba tu. Wewe si fundi, wewe nyanyasa mayatima. Wewe si unajua bwana, wewe si mikakati unaijua, wewe sengenya tu, wewe fitini tu, wewe si uko vizuri. Lakini ipo siku, hii siku tajuta hii. Wala tukikumbuka hii siku, tujaze msikiti isha vizuri, tujaze asri vizuri, tujaze magharibi vizuri, kisha kila mtu atawanyike kando kando, tulete dhikri kwa wingi, tumlilie Allah, kwa sababu kule ndiko ambako kwamba tunarudi. Hatuna lolote, hatuna njia nyingine. Hatuna njia nyingine. Mwanadamu ameumbwa baada ya kuzaliwa tu kutoka katika tumbo. Angalia wazee wanatuambia akapewa 2 tin. Mikebe ngapi ndugu zangu? Mikebe mbili. Mkebe mmoja unakuja ukiwa pomoni umejaa ndi, na mkebe mwingine unakuja ukiwa empty. Ule mkebe uliojaa tunaambiwa ni mkebe wa riziki. Kila ukila kitu, hata ukila chips hapo nje, ule mkebe unapungua. Ukila mabuyu unapungua. Ukila hata kama ni sunflower konde moja tu unapungua, kwa sababu ni mkebe wa nini? Wa riziki. Umkebe uliokuwa empty, kile ukifanya jema unaingiza. Kile ukifanya jema unafanyaje? Unaingiza. Sasa lete katika akili yako. Je, mkebe ambao kwamba ulikuwa uko empty wako wewe umefika wapi? Mimi hupenda kupeana assignment. Kile kitabu cha hasanati zako, labda hiyo ni kazi anafanya malaika anayeandika. Sasa leo hii kaa, nunua kitabu ya page 32, kisha kikate kama wale wazee wa zamani walivyokuwa kikatiwa hivi vitabu nusu, alafu kaa kando peke yako, andika thawabu zako kutoka ulivyobalee, uone kama utakijaza. Alafu hebu twende kwenye madhambi. Twende kwenye madhambi. Utakichukua kutoka mwanzo kava mpaka nusu, ni mabibi tu ambao kwamba ulizini nao, waliokukataa, uliocheza nao. Alafu sisi tukiamua kwenda wenyewe watajua wajui dukani.
Ndugu zangu, tutahadhari kwa Mungu ni matatizo matupu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, si kwamba nakwambia haya uchukulie yule ni msafi sana. Allah anasema bali insanu ala nafsihi, mwanadamu nafsi yake anaijua vizuri. Lidha tuambiane, tuwekeane sawa, tuelekezane katika njia ambayo kwamba Allah anairidhi. Tuelekezane katika njia ambayo kwamba Allah anairidhi. Hujui utakufa wapi, hata mimi sijui nitakufa wapi. Naweza kufa nikitia geri kwamba fulani nakuchukia, nikaja nikafa kwenye miguu yako. Sijui mnanipata hapo? Nitaenda haraka haraka ili nimalize hii khutba, kwa sababu muda naona muda hauniruhusu, ila nitaingia moja kwa moja. Nitaingia moja kwa moja ili niweze kumaliza. Natafuta kia kumaliza hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa siku kati ya masiku, mwenyewe amekaa na maswahaba zake. Kidogo akaja kijana barobaro. Kijana wakitaja mabarobaro bila shaka kila mtu anajua, si ndio? Hata yule wa miaka 75 naye ataka kuitwa barobaro, si ndio? Ataka kuitwa barobaro. Sasa kama mama ni mzima utamuita mzee huyu? Yeye ni mtoto bado. Haya. Kijana ambaye kwamba alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayemlenga kumzungumzia huyu kijana ni Muadh bin Jabal. Ni nani? Radhiyallahu anhu. Sahaba ambaye kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akimuona tayari machozi yanamlengalenga. Anajua pale ni swali tu, na ni swali la kugota na litahamasisha umma. Tuhamasishwao tupo. Labek. Taal ma'iya, fuatana na mimi ila al-aqaid an-nabii sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja tuingie katika university ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa yeye mwenyewe ndo lecturer na anawahutubia ni masahaba. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anakuja anasema, qultu, nilisema mimi. Ni maneno ya nani? Narudi kule kule. Ni maneno ya nani? Usinibebe. Ni Muadh tunamwongelea. Qultu, nilisema mimi, linabii sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Mtume, mimi na wewe tumeingia katika hiyo university, tunachukua maneno yao tujihamasishe. Inshallah twende sote. Asema nilisema kumwambia Mtume, amani mzagae, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, akhbirni an qawlihi ta'ala, naomba nami nipe tafsiri ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, lamma qala, zama aliposema, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Yauma, siku ambayo, yunfakhu fi sur, litapulizwa baragumu, itapigwa trumpet kwa wale wazungu, itapigwa parapanda. Siku ambayo kwamba itapigwa parapanda, kisha nanyi mje makundi makundi, kina Yahe, kina nani, kina nani, nanyi mje makundi makundi. Muadh bin Jabal anamwambia Bwana Mtume, nilivyoisoma hii aya ya Rasulullah mimi imenichanganya, makundi haya ni yapi? Naomba kuyajua ya Rasulullah. Unataka kuyajua? Twende mimi na wewe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukakae mbele yake tumsikilize Muadh anajibiwa. Hotuba yetu ya leo yote ilikuwa ni hili swali la Muadh. Alafu tukiyachukua maneno aliyojibiwa Muadh, tukitoka tukishuka katika juma, ili tuweze kutengeza upya kabisa, kwa sababu Bwana Mtume aliwaambia maswahaba, sisi tunaanza kuambiana, aliwaambia jaddidu imanukum bila ilaha illa Allah. Kila mkiamka refresh imani yako, sema la ilaha illa Allah. Kila ukiamka slimu, kila ukiamka slimu, kila ukiamka uenda unasema la ilaha illa Allah, unakufa. Unaonaje? Je, kama yako hauifanyii renovation, ulizungumza mwaka wa 6 useme la ilaha illa Allah, ukifa leo inakuwaje? Unakufa mkavu, sio? Jaddidu imanukum bila ilaha illa Allah, fanyeni ungi wa kusema la ilaha illa Allah. Muadh amemuuliza Bwana Mtume kutokamana na hii aya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa unyonge wake na kwa wepesi wa moyo wake, namna alivyokuwa akijibu masala, na kwa ufasaha wake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Na uzito wa swali aliloulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabaka alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akalia mpaka machozi yake, mpaka ndevu zake zikaroa kwa machozi. Unafikiria ni kitu rahisi kizungumza kiyama? Mtume ameulizwa tu aya, hajaifasiri, yeye analia kwamba Mungu anasema likipulizwa baragumu mtakuja makundi makundi. Mtume analia mpaka ndevu zinaroana machozi. Wewe ulii labda waambie fulani anakucheat na bibi yako. Hivi ananichukuliaje? Bibi na bibi mnyonge. Hiyo ndio unalia. Lakini kwamba utakuja kundi baada ya kwamba kutafakari utakuwaje? Kwa sababu ukiletwa katika kula riba umo, kusengenya umo, kufoji swala umo, kuzini umo, uongee na jirani yako umo. Sasa unafufuliwa wapi wewe? Unafufuliwa wapi? Ama kule unakuja mguu, kule unakuja kidole, kule unakuja shingo. Wallahi Mungu acha aitwe Mungu, kwa sababu sisi ni mtihani. Sisi mtihani. Mtu mmoja amekusanya yote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, ya Muadh, sa'altani an amri adhim, umeniuliza swali kubwa sana. Umeniuliza swali kubwa sana. Hakika umma wangu watafufuliwa 12 salfa, watafufuliwa safu au makundi 12, bila kukuremba tu, ni kundi moja litakaloingia katika pepo, lakini makundi 11 yote, kama ni kauli ya kijiweni tutasema makundi 11 yote nyama kwenye mshakiki. Tunajua mshakiki eh? Chanaelewa sijui. Ndugu zangu, kuna hatari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niende mbio mbio tafadhali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kundi la mwanzo, yuhsharuna min quburihim, watatoka katika makaburi yao wakisikia tu baragumu, watatoka katika makaburi yao. Laisa lahum badan wala rijlan, watu hao watakuwa hawana miguu wala hawana mwili ambao kwamba unasomeka. Hebu litafakari, hawana miguu wala mwili, huwezi kutathmini kwamba ni mwili au vipi. Wakitokea tu fayunadi almunadi min qibali arrahman, vile wakitoka atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, yeye atasema, haulai alladhina yudhuna jiran, hawa ni wale ambao kwamba waliishi wakiwaudhi majirani zao. Wewe usozungumza na jirani, wewe ambao kwamba chumvi yako hailiwi na jirani, maji hawanwi majirani, watoto wako akicheza na jirani ni fimbo tu, hamsalimiani. Na yapo hayapo, umejiandaaje na hii adhabu? Huyu malaika atasema hadha jazauhum, hizo ndo jaza zao, kukosa mili na kukosa na miguu. Wa masiruhum ila nari jahannam, na msafara huu mnaouona huu, anatangazia wengine akisema msafara ule mnaouona unaelekea jahannam. Mwenyezi Mungu atustiri na jahannam. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu alotukuka akituhimiza kwamba majirani watendewe wema, amewataja ndani ya Qur'an akisema wajari dhi qurba, majirani wa karibu atendewe wema, na jirani wa ubavuni pia mtendee wema. Ndugu yangu usichoke kwa jirani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika maneno yake akisema, hakuacha Jibrili kunijia kila mara, kila akija ananihusia kutokamana na kumtenda vema jirani, mpaka nikafikiria nikifa jirani mimi atanirithi. Wewe wako unaishi naye vipi? Unataka uingie na mijifuko mikubwa mikubwa, umebeba vyakula ili bibi yake ajipure na wewe. Kati ya yale madhambi 23 au 71 ambayo kwamba mtu akilifanya linamjengea ukuta haipati pepo, ni kutembea na bibi ya jirani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia. Makefu vile tulivyo, akija kilia shida 500 leo, 500 kesho kutwa, 500 mtondogoo, unamwambia basi alafu tuonane. Wewe uko sharp unamaliza mchezo. Sisi tunasema hivyo. Mimi namaliza mchezo, anajileta leta. Mimi nani? Unajisifu na hiyo. Mimi nani? Mimi namaliza mchezo bwana. Cheki cheki na wao watu.
Mmoja kati ya dhambi ambayo kwamba litatunyima pepo ni hili. Wewe unajiita dume la mbegu? Umeletwa ugawe mbegu wewe? Uko kwenye shamba wewe unapanda ngano? Ama thani, ama kundi la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watatoka katika makaburi yao ala surati alkhanazir, wakiwa na sura za nguruwe. Tunakujua hasa wewe ni Abdus Samad, mwili wote ni wa Abdus Samad, lakini sura nguruwe. Inakuwaje? Inakuwaje siku hizi? Wewe unakuta sifa sura, ukigusa mti unakwangura, unakata magamba ya miti kabisa, sura ya nguruwe. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, basi atanadi mwenye kunada aliyopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, atasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba walikifoji swala, wanaswali vile wanavyotaka wao, si vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kauli ambazo wenzetu mayakhe walevi wamezichukua vibaya. Wanasema Allah amezungumza katika Qur'an akisema fawailun lilmusallin, lakini hajasema fawailun lisharibin. Unajua sisi ni mafundi na sisi ni waovu wenyewe sisi. Sasa Mwenyezi Mungu hajasema bwana kwenye whisky sisi hatujaambiwa kwamba eti fawailun lisharibin. Tunakunywa mpaka tunaanguka. Lakini hawa hawa wanaoswali ndio wameambiwa chao kimotoni. Fawailun lilmusallin. Yule anaswali vile anavyotaka yeye, hata bwana tutaswali baadaye, yani umejaa fiqhi. Asiri nakwenda bwana paka ifike mawio huko. Ishai bado habibu. Naomba nimalizie hili la tatu, kama tutapata nafasi tutakuja kuendelea. Ama kundi la tatu watatoka makaburini mwao, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakiwa na mitumbo mikubwa mfano wa majabali. Subhanallah, wana matumbo makubwa kama majabali. Wewe kila unga kilo moja tu unaona hulali mpaka unasema kina bibi wale wa kutumia mambo ya kienyeji waje wakupakue, ndio unipige pige mwiko bwana, atakulala siwezi. Leo unaambia unakuja na tumbo kama jabali. Matumbo yake pale ndani Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni hut wal aqarib, ni majoka alafu na nge, scorpions wanapita wakiuma huku, wanapita wakiuma huku ndani ya tumbo kama lile. Fayunadi almunad, mwenye kunadi atasema haulai, hawa ni wale ambao kwamba ladhina, haulai hawa ladhina ni wale ambao kwamba yamnauna zaka, wanazuia zaka. Wanazuia nini? Zaka. Yani ni haki hasa toe zaka, lakini anazuia, anazuia kabisa. Bora viozi, bora viozi. Sasa fahadha jazauhum, yule malaika atasema haya ndiyo malipo yao, hizi ndo certificate zao, hizi ndo tiketi zao zinazoonyesha kwamba hao walikuwa hivi. Wewe sasa ukisoma tukitishwa watu waliokuwa na bachelor wanaonyesha nini? Certificate, sio? Sasa hawa nao watakuwa na certificate yao ni hii. Wakifika kwenye geti ya Zumar wanaonyesha bwana, sisi ndo wenyewe wala riba sisi. Sisi tulizuia. Sisi tulikaza habibu, naambia malaika, sisi tulikaza. Cheza na sisi tulikaza. Malaika waulize kauli ya kejeli, alam yaatikum rusulun minkum, hivi hawakuja mitume huko? Yatluna alaikum ayati rabbikum, wakiwaelezea dalili za Mola wenu. Wayundhirunakum, kisha wakawapa tahadhari kutokamana na siku hii na matatizo, hamkuambiwa. Lakini tunarudi pale pale, majuto mjukuu. Qalu bala, walikuja wakatuambia, lakini sisi narudi kwa kaka zangu, sisi tulichukulia poa tu mwanangu, yani tulichukulia hivi vitu poa tu. Wala kwanza tule jamaa alizungumza matani kwa tafikiria siridi kitu. Mwanangu imekuwa ridi. La Mungu bwana halipeti. La Mungu halipeti. Kama iliwezekana ulizaliwa ulikuwa hujui, ukaanza kujua kukaa, ukasimama, ukatembea, mbona hili uliamini? Utendikazi wengine unaukubali, lakini huu mbona uukubali? Malak, una nini?
Kundi la tatu ni wale watu ambao kwamba walikizuia zaka. Fayunadi almunadi, mnadi atasema kwamba hawa walikuwa wakizuia nini? Zaka. Tunarudi, hebu angalia watu wa zaka. Liqaulihi ta'ala, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale ambao kwamba likikusanya madhahabu na fedha wakijiekelea, lakini hawataki kutoa. Nenda ukatembee katika makabati utaona zile dhahabu zilizojazana, lakini watu kutoa hawataki. Ndao angalia katika akiba zetu namna tulivyojaza, lakini ikija aya za kutoa tunasikia vibaya. Angalia neno kutoa namna lilivyokuwa na ghera kwa mwanadamu, mpaka ndio itakuwa kauli yake ya mwisho. Zama akimuona malaika huyu amefika anataka kuichukua roho, atamwambia Mwenyezi Mungu, laula khatani, laiti Allah utanchelewesha even 3 minutes fa asaddaq, hakia Mungu nitatoa mimi. Toa sasa, toa sasa hii, una nguvu yako, unajua unachokifanya. Bwana Mtume anamwambia kijana, nikimalizia, ila mjua ina qabra sunduq al-amal, tanguliza kila kitu ambacho kwamba una haki ya kutanguliza, tanguliza, una nguvu zako, kwa sababu kaburi ndio kibubu ya amali zako. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuiepuka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya dhal jalali wal ikram wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala.